Baada ya maboksa wetu kuingia katika ulingo, referee ataongea na maboksa wote wawili kuweza kuangalia kama wamekidhi vigezo na masharti.
Siku yenyewe imefika na tayari pambano letu la kwanza limeanza, nikiwa hapa na Mfaume Mfaume, lakini vile vile Aidan Mlimila.
Round 1.
Mfaume Mfaume ni bondia na tayari tunashuhudia mabondia akiwa anaanza kutupiana makonde taratibu taratibu. Kwa kuwasoma tu kwa uchache, pengine pambano hili ni namna gani hasa Mfaume Mfaume? Na Aidan, pambano hili la namna gani hasa, baadaye tukiwa tunarudi kwa Mfaume Mfaume?
Well, kwanza ukiangalia unaona ni fight ambayo inahusisha Orthodox dhidi ya Southpaw. Isaya Ally ukiangalia ni Southpaw kwa maana kwamba mkono wake wa kulia na mguu wake wa kulia ndio viko mbele, lakini Ramadhan Kondo yeye ni Orthodox. Kwa hiyo ni vita kati ya Orthodox dhidi ya Southpaw, na always kiasili tunasema Orthodox huwa anakuwa, I mean, Southpaw mara nyingi anakuwa na advantage zaidi dhidi ya Orthodox, na so far naona Isaya Ally kwa dakika chache amefanikiwa kuweza kucontrol hii fight, anafanikiwa kumsukuma mpinzani wake na kumlazimisha acheze na mguu wa nyuma, rear foot.
Na Mfaume Mfaume, ukiangalia namna ambavyo Isaya Ally anarusha makonde yake ni dhahiri unamwita ni inside boxer au ni mtu ambaye anaingia zaidi ndani kumtafuta mpinzani wake.
Kwanza mchezo mzuri kwa sababu hapa miguu yuko miwili tofauti, mmoja atanguliza mguu wa kulia mbele na mwingine atanguliza mguu wa kushoto. Na kuna mmoja mrefu ni mmoja mfupi. Kwa hiyo mchezo ni mzuri, huu mrefu hataki kusogelewa na huu mfupi hataki kukaa mbali. Kwa hiyo ni mchezo wa aina yake na hatuwezi kuzungumza kwa sababu hii ni ya kwanza first round, labda tuangalie round ya pili ni nini kitakachojiri.
Na Isaya Ally anaendelea kutupa makonde, ni huyo ambaye ni mfupi, anampeleka moja kwa moja kwenye kona, kijaribu kurusha taratibu taratibu. Na raundi ya kwanza huwa inahesabika ni kwa ajili ya kuwasoma zaidi wapinzani au kumsoma zaidi mpinzani wako. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa Kondo amekuwa akirudi nyuma, Aidan.
Yeah, of course, Ramadhan Kondo ameanza kwa pace ya chini kidogo, na so far anaonekana kunufaika na urefu wake, kitu ambacho kinampa reach advantage, lakini bado sijaona akitumia jab yake sawa sawa. Anarusha jab lakini jab yake sio stiff, haina nguvu kiasi kikubwa sana, na maana unaweza kuona muda wote Isaya Ally bado anapata nguvu ya kusogea mbele kwa sababu jab haimsukumi, haimzuii yeye kuweza ku close distance na kuingia ndani. So nadhani Ramadhan Kondo haanze kutumia reach advantage yake, ni mrefu, ana reach nzuri, atumie jab yake tena aanze kutembea, kwa sababu ukimwangalia Isaya Ally ni bondia ambaye ana move akija straight, ana move akitembea kwenye mstari ulionyoka. So unapopigana dhidi ya mabondia kama Isaya Ally ambao wana move straight, unahitaji kufanya move, kufanya cycling, tembea kumzunguka mpinzani wako, kitu ambacho so far sijamuona Ramadhan Kondo akikifanya. Ndio maana unaweza kuona Isaya Ally anapata nafasi ya kuzidi ku close distance, kuingia ndani na kujaribu ku land punches.
Mwisho round ya kwanza. Kumbuka kwamba tunaendelea ni bout ya featherweight.
Raundi ya kwanza ikiwa
Itakuwa ni round 6, tunamaliza round ya kwanza. Wanaopigana kwenye red corner ni Ramadhan Kondo akiwa amevalia trunk zake nyeupe na mistari ya blue pembeni, wakati kwenye blue corner yupo sio mwingine bali ni Isaya Ally.
Round ya pili nini kitakachoweza kutokea?
Round ya pili.
haya, Isaya Ally ni huyo ambaye unamuona akiwa na kimo kifupi hivi, akiwa na soksi zake nyeusi, lakini Kondo yeye ni huyo mrefu, na tayari ni round ya pili ambapo moja kwa moja wakiendelea kusomana, lakini ukimwangalia kama Kondo anakuwa na hali ya uoga hivi, na hata konde lake akirusha kama hana punch ambayo ni nzito, Aidan.
Yeah, of course, haonekani kuwa na punching power kubwa, ndio maana pia haimpi uoga Isaya Ally muda wote ku move forward, kupeleka pressure kumtafuta Ramadhan Kondo, na nimezungumza ni mrefu, ana reach nzuri, lakini bado so far hajaonekana kutumia reach yake sawa sawa. Jab yake sio stiff jab, haina nguvu, na ndio maana haimpi uoga Isaya Ally ambaye muda wote ana put pressure akimsukuma Ramadhan Kondo. So lazima aongeze nguvu kidogo ya jab yake kuhakikisha anamsukuma Isaya Ally ambaye ni mfupi, na always bondia mfupi kama huyu anapopigana dhidi ya bondia mrefu, mara nyingi wewe mrefu silaha yako kubwa ni jab, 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 move, jab, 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 move, kitu ambacho so far sijaona Ramadhan Kondo akifanya kwa usahihi wa hali ya juu sana.
Moja kwa moja kutoka Ubungo Plaza, ikiwa ni pambano la kwanza Kwenye siku ambayo ni ya kisasi usiku wa leo, ikiwa ni pambano ambayo ni mapambano ya utangulizi. Kumbuka kwamba hii leo Bongani Mahlangu atakuwa akikaribishwa na AK47 Tony Rashid, lakini hapo ni unaona Isaya Ally akiendelea kumsoma mpinzani wake ambaye ni Kondo, lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa pia Mfaume nikimwangalia Isaya Ally anaacha uso wake wazi sana kwa kiasi kikubwa, ni kama amuogope mpinzani wake, ni kwamba anaona hana panchi nzito au ni nini hasa, si hatari.
Na Kwa sababu Kondo yeye ni mrefu, anapiga ngumi huku anatoka nje, yani apigi ngumi akiingia ndani, na mara nyingi mtu ambaye anayefanya mashambulizi huku anarudi nyuma kidogo, punch inakuwa inapungua, inakuwa ni rahisi sana Isaya Ally kuzidi kuingia ndani. Kwa hiyo ndio maana kuta muda mwingi anakuwa anafuata.
Oh.
Yeah.
Haya, naona unaendelea kushuhudia makonde hayo kupitia Azam Sports 3, Isaya Ally, lakini vile vile Ramadhan Kondo akiendelea kuangalia namna gani hasa, bado ni kama hawajachangamka zaidi kuonesha kwamba kweli wanahitaji kupambana, lakini kwa kiasi kikubwa Isaya Ally anaonekana kuingia na kutengeneza alama nyingi kuliko Ramadhan Kondo. Aidan, ukiangalia bado hatupati
Yes. Yeah, of course, fight haijaanza na pace ya juu kidogo, na huo always huwa ni kawaida.
ile hali ya
Round ya kwanza, round ya pili mara nyingi huwa pace ya fight haiwi kubwa sana, lakini moja kati ya kitu ambacho so far nimegundua kwa upande wa Isaya Ally na ni kitu kizuri, ni bondia ambaye anaonekana kuwa na timing nzuri sana tofauti na mpinzani wake.
Mwisho raundi wa boxing sio mwingine bali ni Daudi Mwambia. Tuko naye sasa hivi humu ndani, na vile vile kama unahitaji vinywaji pamoja na chakula, unachotakiwa kufanya tu ni kuagiza ya tatu.
Na watu lazima utapotea. Kwa hiyo sekana najua madhaifu ya mpinzani wako, kwa ukiyafanyia kazi unaweza ukapata nafasi ya kufanya finish.
haya. Raundi ya tatu ikiwa ni siku muhimu ya kisasi, ikiwa ni pambano la kwanza usiku huu hii leo ambapo Ramadhan Kondo dhidi ya Isaya Ally. Kwa wale ambao wanaungana sisi, Isaya Ally ni huyo mfupi hivi na soksi zake za nyeusi, lakini Ramadhan Kondo ni huyo ambaye yeye ni mrefu, wakiendelea kuviziana viziana kuangalia namna gani hasa usiku huu utakuwa bora kwa upande wao. Ni pambano la round 6 na hii ni round ya tatu. Ha? Ni kama Kondo kaanza kugain ile confidence.
Ni kweli tayari sasa hivi Kondo ameshaanza kuwa na umakini, anapiga ngumi target, lakini jabu yake muda wote hailali. Ila kinachomsaidia Isaya Ally, amekuwa sio mtu wa kusimama, amekuwa ni mtu wa kubobbing, amekuwa mtu naye pia kujibu mashambulizi.
Oh.
Kwa hiyo ni mchezo mzuri, ni mchezo mzuri wa aina yake. Wote wamechangamka, wamefanya mazoezi, wamejiandaa vizuri.
Haya, Kondo anajaribu kurejea baada ya raundi ya kwanza na ya pili kutoka kuwa sawa sawa. Aidan, ukimwangalia Isaya Ally ni kama punch zake si clean punch, pamoja na kurusha, lakini si ile punch ambayo inafika moja kwa moja maeneo ambayo ni muhimu.
Yes. Yes, na ni kwa sababu unajua Isaya Ally ni mfupi na mara nyingi bondia mfupi ili aweze kurusha punches ambazo ni effective, lazima aingie ndani acheze kwenye close distance. Sasa ukiangalia so far Ramadhan Kondo amefanikiwa kuweza kucontrol hiyo distance na kufanikiwa kumweka Isaya Ally mbali, na hali ana struggle na hapati ile fursa ya kuweza kurusha hizo clean punches ambazo zitakuwa effective kwenye target. So nadhani ni namna ambavyo Ramadhan Kondo taratibu ameanza kuwa na range mastery nzuri sana, anafanikiwa kuweza kucontrol range na kumweka mbali mpinzani wake Isaya Ally ambaye he is struggling kupata nafasi ya kuland clean punches kwa sababu yeye ni mfupi, na kwa sababu ni mfupi, ili apate hiyo fursa maki lazima apunguze umbali, apunguze distance, aingie ndani then apate fursa ya kurusha either hook ama uppercut, kwa sababu bondia mfupi mara nyingi silaha yake kubwa huwa sio straight punch, ni uppercut ama hook ambazo ni ngumi ambazo huwa ziko effective kwenye close distance. Lazima uingie ndani ndio upate hiyo fursa ya kurusha hizo ngumi. So far Ramadhan Kondo amekuwa na mastery nzuri sana ya control your range, kitu ambacho kimefanikiwa kuweza kumweka mbali kidogo mpinzani wake na kutokuwa comfortable kuland hizo punches ambazo pengine zingeweza kumsumbua.
Karibu sana. Oh, Isaya Ally anajaribu kuweka kama combination hivi, lakini zinakataa, anatupa makonde, anamtupia, lakini naona gadi imekuwa inamsaidia zaidi pia Ramadhan Kondo. Anajaribu kurusha Isaya Ally, lakini Kondo anamwambia hapana, kwa wakati huu bado tunahitaji kwenda raundi nyingine tatu ambazo zimesalia.
Kondo anaendelea kumsoma. Naam.
Isaya Ally yupo katika wakati mgumu kwa sababu Kondo amekuwa sio mtu wa kusimama.
Mwisho wa raundi ya tatu pembeni, wakati katika blue corner yuko
Na ukianza kuangalia Aidan Mlimila, mabondia
Yes.
Isaya Ali.
hawaogopani, kila mmoja anaangalia timing ya kumfuata mwenzie. Ukiangalia kama hapo Isaya Ally amejaribu kurusha makonde, lakini guard pia imemsaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Ampa fursa ya kwanza kuingia ndani na kupata nafasi pengine ya kujaribu kuland punches. So lazima aanze kuhakikisha jab yake inakuwa busy muda wote na mweka mbali mpinzani wake.
Raundi ya nne hiyo inaanza na unaangalia bado Isaya Ally akiendelea kumwangalia Ramadhan Kondo. Je, upo sawa sawa? Anajaribu kumsoma. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa hasa ile footwork kwa kila mmoja unaiona namna gani? Ukiangalia kwa upande wa Isaya Ally na Ramadhan Kondo.
Footwork zao ziko vizuri, wametrain na ndio maana tunaona hakuna hata mmoja alionyesha mpaka dakika hizi kuonyesha kuchoka huku katikiwa na pumzi. Wamejiandaa vizuri, footwork ziko vizuri, ila target tu bado sijaona kwa sababu michezo wanaocheza wote wawili ni tofauti. Huyu amekuwa mtu wa kufuata, huyu mwingine amekuwa mtu wa kutembea, lakini uzuri wake kwamba huyu anatembea lakini huku anajibu mashambulizi na huyu anafuata huku anashambulia. Kwa hiyo ni mchezo ni mzuri, naamini utawapa shida sana majaji.
Haya, sawa, mchezo utawapa shida sana majaji, lakini Isaya Ally anaendelea kumsogelea Ramadhan Kondo akimwambia usiondoke brother, hutaki kukimbia, njoo tucheze ngumi, mimi nitakufuata tu. Na kwa kiasi kikubwa ukianza kuangalia Aidan, toka raundi ya kwanza mpaka raundi ya nne, Isaya Ally amekuwa akimfuata moja kwa moja akimface mpinzani wake Ramadhan Kondo.
Yes. Na ni lazima mfuate kwa sababu yeye ni mfupi, ili apate fursa ya kuland punches lazima aingie ndani. Na Isaya Ally ni mrefu, kwa sababu ni mrefu mara nyingi mabondia warefu wengi wanakuwa ni out boxers, outside boxing, kwa maana kwamba muda mwingi wanakuwa wanachezea kwenye umbali mrefu wakitumia jab na straight punches kuscore. Ndicho ambacho Isaya Ramadhan Kondo anajaribu kufanya. Kwa hiyo Isaya Ally ili apate fursa ya kuland punches, clean punches, lazima aingie ndani. Kwa hiyo hana namna nyingine ya kupigana dhidi ya Ramadhan Kondo, lazima amtafute, apeleke pressure, apunguze umbali, aingie ndani, then apate nafasi ya kuland punches, kitu ambacho so far Ramadhan Kondo amejaribu kwanza kukataa, amekukataa kwa sababu anatembea ili kumpa na wakati mgumu mpinzani wake, lakini pia amejaribu kuifanya jab yake kuwa busy huku akicheza nyuma ya jab, anatanguliza jab yake kwa nyuma ili kumfanya Isaya Ally azidi kuwa mbali na kustruggle kuingia ndani.
Oh. Isaya Ally anaonekana kuwa aggressive zaidi akiendelea kubaki kwenye mchezo wake. Kuna kitu ambacho nakiona Mfaume.
Naam.
Hii bukta ya Ramadhan Kondo ni kama haimkai vizuri, maana naona kuna muda mwingi anahangaika nayo.
Ama alivyokuwa anaipandisha pandisha nikamkumbuka kaka yangu Patrick Nyembela. Tumtafutie company ni wake ashawahi kuleta masiara na matani.
Muifunge.
Unaona?
Naamini usikute labda bukta haishuki, ila labda imekuwa ni ndefu, kwa hiyo anatafuta labda time ya kuipandisha kidogo magoti apate kutoka nje. Lakini naamini tukiangalia hata hapo kwenye bukta iko vizuri, lakini tukiangalia kama mchezo Isaya Ally amekuwa mtu wa kufuata muda mwingi kutokana na kimo chake. Na Kondo amekuwa ni mjanja, anataka kusimama.
Oh!
Right uppercut nzuri sana.
Ramadhan Kondo ni kama anataka kutengeneza uppercut moja, lakini kama haikukaa sawa sawa.
Mwisho wa raundi ya
Haikuwa target.
Isaya na
nne.
Mchezo mzuri.
tunautazama kupitia Azam Sports 3.
Bout hii ni ya uzito wa fedha,
Angalia hapo mzunguko huu Aidan, umeuona ni mzunguko wa namna
Yes.
round kwenye red
gani hasa kwa uchache?
Of course, kwanza kwa round hii ni round ambayo tumeshuhudia kitu tofauti.
corner Ramadhani Kondo Isaya.
Ni round ambayo tumeona mabondia wakijaribu.
Mapambano haya ya leo usiku.
Haya, raundi ya tano hiyo ambapo tunashuhudia mabondia wote wakiwa wapo tayari, ikiwa imesalia raundi moja pekee, lakini kama damu imekaa sawa sawa, Isaya Ally akianza kwa kasi akimpelekea makonde au punch nzito Ramadhan Kondo Mfaume.
Naam.
Naona ni kama imechangamka.
Mikono imechangamka baada ya likizo ya muda mfupi naweza nikasema, kwa sababu kuna takriban kama dakika 4-5 hivi, na ndio maana wamerudi kwa kasi kama ndio kwanza wanaanza. Lakini pia vile vile naona mchezo bado mgumu, mchezo bado mgumu. Na inabaki raundi chache, raundi moja na hii ya mwisho inayokuja kutimiza raundi 6, lakini wote wako vizuri. Hamna hata mmoja mwenye cutting au aliyepata injury. Naona mchezo ule haujabadilika, yule amekuwa mtu wa kutembea na yule amekuwa mtu wa kufuata.
Bado ukiwa unaendelea kushuhudia moja kwa moja kutoka hapa Ubungo Plaza, ikiwa ni pambano la kwanza la utangulizi usiku huu, ikiwa ni usiku mkubwa kwa ajili ya kulipa kisasi, pambano ambalo linabeba yote. Oh! Isaya Ally amerusha konde zito ambalo kwa kiasi kikubwa alijamfikia Ramadhan Kondo. Ramadhan Kondo ni kama kurusha kwake Anarusha inaenda, lakini mimi nikiangalia kama tulivyosema punch yake haina uzito sana.
Ya, ni kweli haonekani kuwa na punching power kubwa kiasi hicho, ndio maana unaona kuanzia raundi ya kwanza mpaka sasa Isaya Ally amekuwa hapati uoga, anakuwa ana move kwenda mbele kwa sababu hakutani na power punch ambayo pengine inaweza kumpa uoga, na hata jab ya Ramadhan Kondo, of course na jab ambayo iko busy, lakini sio stiff jab. Ndio maana muda wote unaona Isaya Ally anajaribu kupush, kupeleka pressure kwa mpinzani wake, na anafanikiwa of course baadhi ya nyakati kuland punches kwenye target, ingawa bado hazijawa clean punches kiasi hicho.
Haya, sawa, ikiwa ni round ya tano kutoka hapa Ubungo Plaza. Huyo ambaye unamuona mfupi hivi, huyo oh, kapokea, huyo ni Isaya Ally kama tulivyosema, uso wake kwa muda mwingi anauacha wazi, na naona referee anasema kwamba kuna foul ambayo imechezeka, umepiga
Safi.
Ya, ilikuwa ni rabbit punch, ngumi ya nyuma ya kichwa ambayo kwenye boxing ni ngumi ambayo inakatazwa.
sehemu ambayo si sahihi kwenye kisogo,
Ni foul ukipiga ngumi nyuma ya kichwa cha mpinzani wako.
na referee kwanza anakuonya, lakini ukirudia inaweza kusababishia kupunguziwa alama.
Ya, kama mwamuzi akijiridhisha kwamba umekuwa ukifanya makusudi intentionally, anawaamuru majaji wa deduct point kwenye scorecards yako kama akiona unaendelea kufanya madhambi yale yale ambayo amekuwa akikuonya mara kwa mara.
Na ndio maana kabla ya pambano kwanza refarii anawaita, anawaambia ni hakuna kupiga chini ya belt na nyuma ya kisogo. Kwa hiyo ni foul.
Haya, Ramadhan Ally anajaribu, lakini kwa muda mwingi akiona mkumbatia mpinzani wake, na silaha yake kubwa ni jab, lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa akirusha konde anaenda na mwili mzima. Naona kama miguu yake pia ni kama hana balance ya kutosha.
Mwisho wa raundi ya tano.
Sasa Ramadhan Kondo.
Raundi ya tano na ameshatembea kwa muda mrefu, lakini naona bado miguu iko vizuri, lakini tofauti na vile walivyoanza mwanzo, na ndio maana nimesema pambano hili itaweza likawapa ugumu sana majaji wetu, kwa sababu imekuwa nipige nikupige, alafu target zimekuwa chache sana.
Raundi ya sita kati ya Kondo kwenye red corner akiwa amevalia trunk zake nyeupe zikiwa na mistari ya bluu pembeni. Kwenye blue corner sio mwingine ni Isaya Ali akiwa amevalia trunk zake zenye rangi ya pink na nyeupe.
Haya, kumbuka kwa
Kondo ana jumla ya fights 8, lakini Isaya Ally ana fights 6.
Round ya sita na ya mwisho.
So unaona wote wawili bado hawana fights za kutosha sana kiasi hicho wakiwa ulingoni kama professional boxers. So bado ni mabondia ambao wapo kwenye mchakato wa kukua na kujifunza zaidi kwa kutazama records zao kwenye box work.
raundi ya mwisho kati ya zile sita, naye ndio raundi ya sita ambapo ni Isaya Ally huyo ambaye ni mfupi hivi, huyo akisukumiwa makonde hapo au ile punch nzito nzito kutoka kwa Ramadhan Kondo. Ingawa tumesema punch yake inaonekana nyepesi nyepesi, lakini yule ambaye inamfikia pengine kwa kiasi kikubwa ndo anajua ni kwa kiasi kikubwa ni kama ametrain kwenye uppercut. Naona akienda Ramadhan Kondo anaitafuta uppercut ambayo mara moja mara mbili nimemshuhudia.
Nimeona kwa mabondia wote wawili kuna baadhi ya ngumi hawazipigi mara kwa mara. Wanapiga mara chache chache sana, lakini kama wangekuwa wanazirudia mara mbili mara tatu huenda tungepata kushuhudia kwa maana angeweza kumaliza pambano hili mapema, ila kutokana na mchezo anaocheza mmoja amekuwa ni mtu wa kutembea, na mtu kama akiwa kutembea inakuwa ni ngumu wewe unaifuata kama unakuwa una ujanja wa bobbing, unakuwa sio mtu wa kusadi step right and right. Kwa hiyo lakini wangekuwa watu wa kupigana, na mimi ningekuwa tungeona hapa nini kingetokea, tungeona punching zao.
Aida ni pamoja na kumwangalia Isaya Ally kwa kiasi kikubwa akitumia jabi yake ya kulia, ni kama mkono wa kushoto hautumii mara nyingi sana.
Yes.
Ni nini? Kwa sababu ndio mkono ambao una nguvu zaidi.
Ya, unajua kwenye boxing unasema ukiwa unashambulia, yani ukiwa na move forward muda wote, mkono wako wa mbele utaperform 80% ya mashambulizi na 20% itakuwa ni defense, na mkono wa nyuma mara nyingi unasema utaperform 20% ya attack ya mashambulizi na 80% ya kujilinda. So mara nyingi rear hand ama mkono wa nyuma huwa hauhusiki sana kwenye mashambulizi ya fight, ila jab yako mkono wa mbele ni mkono ambao unakuwa active na ngumi nyingi kwenye fight. Idadi kubwa ya ngumi zinakuwa ni from your rear hand, mkono wako wa mbele. So huwa hiyo ni kawaida kwenye boxing.
Lakini kwa kimo chake, kwa hilo ambao nalizungumza linafanya kazi kwa usahihi, kwa sababu nilitegemea Ramadhan Kondo ndio anatumia zaidi jabi yake kuscore.
Ya, sasa changamoto ambayo Isaya anakutana nayo na kushindwa kutumia left yake sawa sawa ni kwa sababu height ya mpinzani wake. Mpinzani wake ni mrefu na anafanikiwa kuweza kumaintain ile range, kumlazimisha Isaya Kondo muda mwingi acheze kwenye range ambayo hatakuwa comfortable kumpata yeye. Kwa hiyo hata hiyo nafasi ya Isaya Ally kutumia left hand yake inakuwa sio kubwa sana, kwa sababu kwa kimo chake unatarajia pengine hiyo left hand yake aitumie akiwa ameingia ndani, aidha kwa kupata huku kwenye body ama huku kwenye kichwa, kitu ambacho so far hajapewa fursa na Ramadhani Kondo yeye kuweza kuingia kwenye range ambayo atakuwa comfortable kutumia left yake sawa sawa.
Ikiwa sekunde zimesalia chache kwenye raundi ya sita hii, ikiwa inakamilisha round zote Kumbuka ni kwamba ni pambano la kwanza la utangulizi kwenye usiku huu hapa ambao ni kisasi pekee kinachohitajika. Kwa kuangalia Ramadhan Kondo akiendelea kujaribu kutafuta au kuscore, lakini ngumi zake nyingi ni kama zilikuwa zinamgusa mgusa mgongoni, agusi maeneo sahihi.
Mwisho wa pambano.
Kwa ujumla wake imekuwa ni pambano la namna gani, Mfaume?
Pambano niwapongeze maboksa wote wawili kwa kuweza kumaliza raundi 6. Ujue sio kazi rahisi. Unaweza kumchukua Usain Bolt au mwanariadha yoyote, lakini ukimwambia hapa acheze raundi moja dakika 3 inakuwa ni shughuli kubwa. Kwa hiyo pongezi kubwa sana kwa maboksa wote.
Bout yetu ya kwanza imekisha kamilika na matokeo tunayo mkononi, ambapo judge namba 1, Judge Kondo Nasoro, yeye amescore 60 kwa 54. Judge namba 2, Judge Pembe Ndava, yeye amescore 55 kwa 59. Judge namba 3, Judge Chaurembo Palasa, yeye amescore 56 kwa 58. Kwa matokeo hayo basi, hii inakuwa ni majority decision, ambapo mshindi wetu ni kutokea kona ya blue, sio mwingine bali Isaya Ally.
Isaya, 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 hakika itakuwa ni siku yake nzuri ya kisasi kwa majaji wote watatu wakionyesha kwamba amescore kwa upande wake.